16 Julai mwaka huu, mwaka 2020, uliposti picha ukiwa na Diamondplatnumz, na hii ilikuwa kwenye treni, nafikiri ilikuwa ni nchini Nigeria kwenye tuzo za Sound City.
Yes. Aha.
Of course hii picha ilienda viral sana, na hii picha ilitengeneza kitu kimoja kwamba Marioo na Diamond wako poa kabisa, au sio?
Yeah.
Eh? Lakini baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hizi siku mbili tatu kuhusiana na Mimi Mars kuwepo kwenye swimming pool ya Diamondplatnumz na kuonekana studio nyumbani kwake, na of course kuna vitu ambavyo vimewa contradict mashabiki kuonekana kwamba Mimi Mars yuko na mahusiano na Diamond baada ya yeye kuposti kuwa Mimi Mars akicheza nyimbo ya Cheche ambayo amemshirikisha Zuchu. Hii inaonyesha kabisa wewe na Mimi Mars mlikuwa kwenye mahusiano, though unaweza ukakataa kwa sababu watu wa karibu pia ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli. Kwa hii situation ambayo inaendelea, unafikiri unaweza kuikwepa vipi kuwaonyesha watu kwamba hili swala halijatengenezwa?
Kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamondplatnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama wewe unaamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi, kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri. Lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kwamba Diamond anaweza eti akafanya kwa sijui akaandika vile kuhusu Mimi Mars sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine alikuwa ananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB.
Hapa katikati Marioo, kulikuwa kuna stories ambazo sio nzuri kidogo kukuhusu. Watu wakawa wanahisi utataka kujiua, kupostia vitanzi. Kapiga story na D Fighter akaniambia simu zake haupokei, watu hawakupati kwenye simu, una matatizo ya mahusiano.
Yeah.
Wengine wakaunganisha na swala la video ya Diamondplatnumz kuwa na Mimi Mars nyumbani kwake, labda ndio sababu inakupa stress, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unatajwa kuwa kwenye mahusiano naye. Leo tunakuona unachukua deal. Kuna baadhi ya mashabiki zako wanaanza kuogopa kidogo, kuna tatizo na Marioo, tunatamani kufahamu.
Sio kweli. Nafikiri umeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na nani, vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimekifanya nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndo zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza ukaona posti yangu ya kwanza nimeposti ya juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kupost kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi. Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yani nilichokiimba ndani ni kwamba namwongelea mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa uhalisia tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hizo. Lakini kuhusu Mimi Mars sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu.
Marioo sasa hivi haamini kwenye mziki wake, kwa maana ya kwamba anaamini katika kiki ili mziki wake uende, kwa sababu tunaona hiki ambacho kimetokea, it's like a kiki, alafu mwisho wa siku unakuja kuona ngoma imetoka. Kwa hiyo Marioo haamini katika mziki wake without kiki.
Vitu vilivyoleta utata ni vitu viwili ambavyo ni posti mbili. Ya kwanza niliposti nikaandika hivi mapenzi ni kitu gani, ambao ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then posti ya pili iliyoleta utata zaidi ni posti ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo Sidhani kama kuna kiki.
Marioo anaenda Dodoma, anaenda na wasanii wenzake kwenye show. Ni show kwa ajili ya uzinduzi wa duka ama ni show ya Marioo kama tunavyoona wasanii wengine, na itafanyika kwenye uwanja kwamba Marioo ameandaa show, yuko na wasanii kwa sababu hiyo, lakini ni itakuwa mwendelezo kama tour ambapo tutamuona atatoka ataenda mkoa mwingine, ama ni Dodoma tu tumemaliza. Swali la pili, majibu yako kuhusu Mimi Mars kama hajaturidhisha hivi, labda ungetueleza zaidi, kwa sababu pia ni moja wa watu ambao ameposti ngoma yako iliyotoka, alafu kama kulalamika kumekuwa kwingi sana kwenye nyimbo za mapenzi kwamba ndo sehemu ya kutokea au.
Kuhusu Dodoma, mimi Dodoma sijawahi kufanya show yangu binafsi, sijawahi, na bado napanga mipango mizuri ya kwenda kuwapa burudani kubwa zaidi watu wa Dodoma. Lakini sasa hivi tunaenda kwa sababu kufungua duka, tukaona kwa sababu tayari Marioo ni balozi wa Joburg na Marioo ndo msanii ambaye anafanya vyema zaidi sasa hivi kwa vijana. Kwa hiyo tukaona tusiwache hivi, tuwape na burudani. Kwa hiyo tutaenda kuwapa burudani kwa sababu asubuhi tumefungua duka, tuna furaha, kwa hiyo tutaenda kuperform na lakini haiwezi kuwa show ya kawaida kawaida kwa sababu niko Marioo, yuko Monsi Zone, yuko Billnass, Bill Nenga, yuko Winnie, yuko Karen, yuko Malaika, yuko Meja Kunta. Kwa hiyo itakuwa burudani kubwa sana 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 sana. Lakini pia kuhusu Mimi Mars, mimi nafikiri haiko shida yoyote na sidhani kama amenipa ruhusa ya kuweza kumwongelea sana sehemu kama hii.